Tendo la ndoa asubuhi. Ndio niangalia Mama Simpombe sasa, ndio naongea na wewe sasa. Faida ya kufanya tendo la ndoa asubuhi. Faida ya kwanza. Umeandika faida ya kufanya tendo la ndoa asubuhi. Faida ya kwanza, inaondoa msongo wa mawazo kichwani kwako. Inaondoa msongo wa mawazo kichwani kwako. Tendo la ndoa linahusika na mwili na akili zako. Linapofanywa vizuri, ikifika kwenye akili na ukaweza kumwaga. Wangapi wamewahi kumwaga hapa? Nyosha mkono mliowahi kumwaga. Unajua unaweza kaongea cha kumwaga kitu gani? Naongelea habari ya ndoa, umewahi kumwaga. Yaani umefanya tendo la ndoa mpaka ukahisi hivi niko mbinguni niko duniani. Yaani ukafurahia tendo la ndoa. Wote hapa nafikiri mmewahi kufanya hivyo, si ndio hivyo? Ukishamwaga wakati unafanya tendo la ndoa, unaona kuna kurelax kwa akili. Ni ukweli ni uongo? Naongea na nyinyi, ni ukweli ni uongo? Akili yako na daktari yuko hapa inakaa vizuri. Yaani kama ulikuwa unakimbia mbio mwendo mkubwa, lakini baada tu you feel it. Tena nyie kama wanandoa wachanga nyie, na anatakiwa mfanye sana sana. Asiende mama baba kuendesha gari ya shule hajapiga asubuhi, asije akaangusha watoto. Akili inakufanya isiwe na msongo wa mawazo kabisa kichwani mwako. Hiyo siku kisha amka, uwe mfanyakazi, huwezi kugombana na wafanyakazi wenzako. Vitu vingine mnagombana na mabosi na wafanyakazi wenzenu ni kwa sababu hujafanya tendo la ndoa asubuhi. Kwa umeondoka huko waluwalu tu, akili imevurugika kabisa. Na kama uko na mke wako hapo hapo alafu amekunyima, akili ni waluwalu kabisa. Namshukuru Mungu, mke wangu hajawahi kuniacha asubuhi vibaya. Kila siku ananiacha akili yangu imekaa vizuri. Na ndio maana nikifika hapa upako na shuka shuka, sina shida, akili imekaa vizuri. Sasa nyie ambao mfanyi tendo la ndoa asubuhi, jambo la pili au faida ya pili, nimesema jambo la kwanza ni nini? Inaondoa nini? Msongo wa mawazo. Jambo la pili, inapunguza kuchanganyikiwa ovyo. Jamani, hili jambo lisipofanyika nakwambia akili inachanganyikiwa. Kuna wanaume wengine mnanuna kweli, jamani, muwe wa kweli. Mimi naamini, yaani kama nataka alafu mtu yuko busy busy, akili inavurugika kabisa. Nelson, naniangalia mwanangu. Huo mlima upande tu, yani tutaongea juu ya wenye mimba. Mlima unapandwa tu vile unakuwa na akili ya kupanda mlima. Kuna watu mmefundishwa kwamba ikifika miezi 8 inabidi ukate, waache, usifanye. Mtoto atatoka amekuwa na nani? Ametoka ana uchafu. Acheni ujinga. Mtoto yuko mbali. Yaani mimi jamani, mimi ukiniambia mke wangu ana mimba miezi 3 naweza kufa. Mnaelewa, mnaelewa? Na ni marufuku kusema naenda kujifungulia kwa mama. Baba ndio akakupa mimba, jifungue hapo hapo. Yaani kuna vitu nyie mabinti wa siku hizi wa ajabu ajabu. Naomba nikajifungulie kwa mama. Sasa bahati mbaya mama yako ni mchawi. Kuna kijana mmoja akaenda kujifungulia kwa mamake ni mchawi. Kamezaliwa katoto kana miezi 2, kana wiki 2 tu. Mama kaanza kukafundisha kuruka. Ameenda kuoga huyo dada. Anaanza kukarusha hivi. Anakarusha, baadaye akakarusha kadogo kakaenda kukamata makechi hayo. Kakawa kanabembea Katoto kaka, alafu anaanza kupepa. Una shida gani? Umeona nini? Mama anaona katoto kwa mkononi. Ndio maana kuna watoto wengine wamefundishwa mambo mabaya na wazazi wetu kwa sababu hawana Mungu. Mimi napenda kizaa tu, wanaokuja kumchukua naenda kwenye chumba kingine, alafu kukuja kumuona usiku, anakuja chumbani kwangu, katoto katikati kapate joto ya baba na nani, mnanielewa? Kapate joto la baba na nani. Mimi sijazalishiwa na babangu, nimezaa mwenyewe. Na tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa ni vizuri ile tendo la ndoa likifanyika, nitaambia namna ya kuandaa tendo la ndoa likifanyika vizuri linaondoa kuchanganyikiwa. Wamama wengi walio wakali, na kama mko hapa, ni wakali kwa watoto wao, ni wakali kwa majirani, ni wale wasiokojoleshwa. Ana miezi kadhaa, baba anaingia tu puchu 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 puchu, alafu anachomoa. Utafikiri ni ugomvi. Kasugua utafikiri mwenzake ni shimo tu. Piu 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 piu. Jamani, huyo ni mke wako. Sio malaya, ni mke wako. Nenda taratibu. Fyuku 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 fyuku. Mama kila siku, hey, huku kunauma, shughuli hiyo si upepo. Mnavyoniangalia kwa huruma sasa. Kwa hakikisha mme wako amemwaga na wewe umefanyaje? Na akitoka mwambie hapa huchomoki. Hapa sio shimo. Na mimi nataka raha. Twende kazi iendelee. Tuko pamoja? Kazi fanyeje? Na mimi mpaka nimwage. Mnanielewa ninachokiongea? Nyie mjaumbwa tu kifo cha mende. Jamani, tutaangalia huko. Mtoto wa kwanza kifo cha mende. Wa pili kifo cha mende. Wa tano kifo cha mende. Mwingine basi aje dogi dogi. Anakuja kwa staili ya dogi dogi. Ambia huyu tayari ameingia. Bwana Mungu, tuko pamoja? Mnanielewa ninachokiongea? Hebu fanyeni kama mnanielewa. Naeleweka? Naeleweka? Fanyeni tendo la ndoa asubuhi kabla hujaenda kufanya kazi kule. Mtaenda kugombana na watu bure. Lakini faida ya pili, ukifanya ya tatu, ukifanya tendo la ndoa asubuhi, hakuna mjanja atakayetamani mwanamke au mwanaume huko alikoenda kazini. Kukamua asubuhi si mchezo eti. Unapeleka kazi kweli kweli mpaka zimemwagika. Unatoka pale wewe mwenyewe unajua. Kwa ukifika ofisini huna tamaa tena ya kutaka hivyo vitu tena, kwa sababu umekwisha kukojoa. Lois uko hapa? Ya, tuko pamoja tu Mungu. Kwa nyie wanawake mko hapa, wengine waume zenu hawajaokoka, nyie ndio visababisho mmesababisha wanani wetu watoke.
Kwa nini wanatoka? Kwa sababu akiweza kukojoa asubuhi zile mbegu zake, hana ujanja wa kutaka mwanamke mwingine. Kuzifanya joto mpaka lipande mpaka umwage asubuhi sio mchezo. Halo, wachungaji, wakojolesheni wake zenu. Sio mnaleta tu, mnafika hapa tu. Bwana anatembea, Bwana anashuka, Bwana anatembea, yuko hapa. Wakati vile vinavyokohoa hapa na kitandani kohoa. Mimi ile nguvu yote unaiona hapa nikipiga, nikifika kule muulizeni huyo hapa, niko fiti. Alafu nina kamwili ka hivi ndio kako vizuri. Muulizeni mwenyewe. Mnanielewa? Mbona kama siongei na watu, mnanielewa? Mkwe unanielewa? Wakojolesheni.
Mme wako ambaye unamuonaga napenda wanawake, wewe asubebia hapa utoki, tumalizane uende kazini. Halo. Vitu vingine vimesababisha waume zenu waanguke. Na bahati mbaya Biblia inasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umefanyaje? Sasa mpe. Na wewe mwanaume hakikisha nawe umemkojolesha huyo, ili uko naye sio na vitamaa tamaa huko baadaye. Kwa sababu ukimwacha hajakojoa tayari naye ni wa hasira. Mtoto tu ametoka asubuhi, pumbafu kama baba yako. Yaani kosa la baba linaenda kwa nani? Kosa la baba linaenda kwa mwanafunzi. Nyie walimu Mungu anawaona. Vichwa vingine vichwa kama dagaa tu hivi. Mama ndo amesababisha mwalimu apige mtoto kwa sababu baba hajakojoa. Na ukimkojolesha vizuri hata kufundisha atafundisha vizuri. Utasikia physics is a branch of what? Anakumbuka kule ilivyokuwa branch inaendelea kuingia kazini. Wana Mungu, mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sema amina kama tuko pamoja. Lakini kingine inaondoa stress. Mna stress nyingi ni kwa sababu hamfanyi hiyo kitu asubuhi. Hii kitu ukifanya asubuhi itatoa stress. Unaifanya siku yako ianze vizuri. Lakini pia kufanya tendo la ndoa asubuhi inabariki familia yako. Unajiuliza una maana gani? Mkishatoka huko wote mmeshakuwa safi. Mtoto akija unasikia oh my baby, unamchukua anakuja wapi? Kifuani. Sasa kule umenyimwa stress juu ya stress. Katoka daddy daddy. Ukiona vile unashangaa unakapiga tu pa tupite. Daddy daddy ndio kitu gani? Mama, punguzeni waume zenu wasituulie watoto wetu, wajukuu zetu. Stress. Hii kitu inaondoa stress. Sio kuna mwangalizi wangu hapa anatabasamu tu. Unaweza kaona kabisa yani huyu anasingiziwa hata hivi vitu hata havipo. Ile hii kitu nayo ni ajabu sana. Haina askofu, haina mchungaji. Namwangalia mwenyekiti wangu wa mama hapa kama yani yale anasingiziwa tu haya. Yeye hata yupo. Ana sinaongea na wewe. Yaani kama yani unavyoangalia hivi unavyokuona hivi mwanangu, kama unasingiziwa haya. Mlokole kutoka duniani. Lakini ya mwisho inakufanya uwe mwaminifu. Umevimbewa, utakula chakula tena? Umeshakula tayari. Tayari unakuwa na uaminifu huo hata ukienda havipo tena vya kuwaza. Maana umeshashiba. Narudia tena, nenda mkafanye practice ya mambo haya. Kuna mtu ataniletea sadaka. Naweza kwa, nenda kafanya ya mambo, kuna mtu ataniletea nini? Sadaka, kwamba baba asante sana kwa mafundisho yale. Ndio maana nyie wengine ambao Mungu amewapa ufundi wa kujenga, mnagombana na mafundi wenu tu. Kumbe tatizo liko hapa kwa mama Kalanga. Ulivyotulia sasa mama Kalanga, kama unasingiziwa tu haya. Alafu msifanye hiki kitu ni cha kiroho sana. Ndio maana mnafeli. Oh, ngoja kwanza tuweke mikono hapo tutoe pepo. Hivi kuna pepo hapo kweli? Eti unamtoa pepo. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Jamani, tunakwenda pamoja? Mnanielewa? Faida za kufanya nini? Si niwasikie. Faida za kufanya nini? Muda gani? Mimi naamini asubuhi ya leo yataenda kufanyiwa kazi. Yaani kabla ya yote, ukishafukuza akili yako Inafunguka. Inafanyaje? Inafunguka. Yaani ile tu kushika ume wa mme wako, nani ya mke wako, yaani nakufanya usifikiri vingine tena vya wanawake wengine. Hicho cha kwako ndo unaona ni bora kuliko vingine. Haleluya. Nachukia sana kuna watoto hapa mnafanya, wengine hamjapata mafundisho. Yaani vitu vyenu vya kufanya ni usiku tu. Zima taa. Geuka. Utafikiri ni mgambo. Mbele tembea. Yaani mimi mpaka najiulizaga hivi kuna watu wana enjoy kama mimi? Maana wengine mmeona kama ni kimgambo mgambo tu. Nilikuwa nakutana na binti mmoja, yeye alikuwa anafunua tu hapa. Haya weka sasa. Inaishia hapa. Sasa mimi akaniambia, wewe umesahau, hebu zima taa kwanza. Kama uzimi uweke huko. Kitu inafunikwa hapo. Kwa miaka kama mtumwa anaenda nazima, hapa akifika, akipeleka mkono, unapeleka mkono wa nini? Unataka kitu gani? Unataka kuiba nini huko? Kwa hiyo mwanaume anapeleka ile maiki usiku usiku, anaiko mke hakuwahi kuiona, anaikuta tu inacheza. Jamani, huu ni utumwa kama utumwa mwingine. Shika maiki ya mmeo uone iliyokusababisha uwepo humu mjini. Hivi mzishukuru eti linakufanya uwe mwanamke eti. Na hata kama mme wako hayuko hapa, hata kama ni mlevi, mwambie nakushukuru kunifanya niwe mwanamke. Si unaona hapa umetulia? Yaani wakati hujaolewa, yaani uko unaona dunia yani imekuwa ngumu kweli. Mwanangu pa ameolewa juzi, hata una enjoy tu hapa sasa. Hata stress zimeisha. Unaishika shika, unaipiga piga, unaiweka hapa, unageuza nayo, unatembea chumbani, unambia aisee, mzigo upo hapa. Jifunze kuchungulia. Ile ngege, ile sabufa ya mke wako ile. Unajua hii ni mic, lazima iwe paneni na amplifier. Kwa hiyo mke wako ni amplifier, maana hii haiwezi kuongea bila amplifier. Sasa amplifier zenu hizo sasa na nyie mziweke watu wazichungulie wazione. Sasa unazificha tu amplifier. Umeificha tu. Haya, uko tayari? Haya, weka. Madhara ya mic kutokuongea ni ugomvi. Kuna mtu anaongea ananielewa hapa? Mic ya mme wako isipoongea unatafuta ugomvi. Wote mna experience mna. Unashangaa tu amenuna tu anaingia huku, anaingia, kumbe tu umekataa kuitoa sabufa. Kwa madhara ya kwanza ya mic ya mme wako kutokuongea, unataka makofi. Unaniangalia mama Kitobori kama nione. Hii hainaga mkubwa, hainaga mdogo. Wa mama nayeongea ni ukweli au sio ukweli? Yaani huyu baba mic isipoongea ananuna mpaka anakinunulia chakula chako. Sasa kamchedeshe mic iongee. Utasikia hivi, dia ulisema unataka kwenda wapi? Saruni. Wapeni mic ziongee wawapeleke saruni. Na warudia tena, hii hainaga mchungaji. Lakini kitu cha muhimu unachotakiwa kukifahamu mwanamke, mwanaume anapenda tendo la ndoa kuliko chakula. Narudia tena, wanaume niko sawa au ni mimi tu? Anapenda tendo la ndoa kuliko chakula chako. Amemaliza kufanya, anakubembeleza tena, bado mara moja tu. Utasikia mwingine mpaka anasema nitaweka kichwa tu kidogo tu, alafu nashangaa amezama mzima mzima. Anapenda kuliko chakula. Amefanya leo, anataka kufanya na sasa, anataka kufanya na baadaye.
Anapenda mno mno, na tunatofautiana. Wanasayansi wanasema yani ile tamanio ya mwanaume kutamani tendo la ndoa ni mara 20 ya mwanamke. Yaani mwanamke anaweza kuhisi kutamani tendo la ndoa kwa wiki mara hii, kwa mwezi mara hii, ila miamba sisi ukishamaliza asubuhi unatamani hata ya mchana ingekuwepo. Jamani wanaume, si ni kweli? Sasa akaja dada mmoja ananiomba ushauri, baba naomba ushauri. Nikamwambia una shida gani mwanangu? Nimeolewa ila mme wangu anapenda tendo la ndoa baba, yaani anataka kifanya, anataka kufanya tena, naomba muombe. Nikamwambia mwanangu, hilo pepo na mimi ninalo. Sasa pepo hawezi kutoa pepo mwenzake, labda mtafute mchungaji mwingine. Ukweli nilibidi nimueleze hivi, nitaongea kitu gani jamani, niwe mkweli. Mimi mwenyewe ndio ugonjwa huo. Tena pengine inawezekana mke wake, mme wake hajafikia pale. Hivi nianza kumdanganya tupiga magoti, pepo lile niliona nini? Kwa hiyo nimwambie ukweli. Nikamwambia nini? Yaani napenda kimaliza nataka tena. Mnakaa sema nataka tena. Nikamwangalia mwenyewe akawa anacheka. Hapa mama ameingia choo kingine. Nilipoinuka ameongea akasema pole mama. Yaani mimi mpaka nasema sio ana pepo. Nikamwambia sasa pepo la mume wako ni dogo. Pepo nilionalo, yaani mimi ndio mgonjwa na pepo kuliko mume wako. Hili siwezi kulitoa. Hili limenishinda. Hapo hata ume zenu wako ndani. Wana pepo hilo hilo. Kwa hiyo pepo hilo mwanangu usije kwangu kuniombea. Kwamba naomba niombee kwa ajili ya hilo. Mimi ninakushauri hivi tena, wewe mshukuru Mungu. Kuna wenzako hawapati hiyo dozi. Ni wagonjwa, waulizeni ya madaktari. Zinasimamaga kwa miezi mitatu mara hii. Tena naye kidogo njoo haraka haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, wewe unachelewa. Hatujajiandaa haraka, fanya haraka. Piu! Ame sasa baba. Tayari. Imeenda hiyo. Naomba yani wako, mimi ni mchungaji, utawaonea huruma. Kuna wadada wanakuja, baba naomba niombee mme wangu baba, yani na miezi mitatu. Wewe huyo unataka nani nimwombee? Nikiizimisha ikizima utakaa ndani. Mimi nakuombea, acha izidi kwa faida yako mwenyewe. Unacheka hapa kwa sababu mic imeongea, lakini mic ikinyamaza mtendo unaanza mwenyewe. Kwa humu ndani mimi nimekuja tu ili nile eti ni ile nimekutana na issue kama tatu, na mmoja ni ya mtumishi wa Mungu, akamwambia mic haikuimba, anaambia usiwe na wasiwasi, tutamwita Mungu mpaka ashuke. Mama kama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akasema yamenishinda. Kulikuwa na dogo pale nyumbani, msaidizi. Baba akaenda kuhubiri, mama akamshika, akamwambia kijana, hebu nisaidie tu ile iwe siri. Kijana alipowasha asubuhi akazidi sasa, anataka kila wakati. Anakuja mtumishi wa Bwana, mambo yameharibika. Tuko pamoja watu wa Mungu. Shukuru kama mic ya mume wako inaongea. Mwambie Bwana, utukufu na wewe. Nikurudishie nini kwa wema na fadhili ulizotendea? Bwana Mungu, mnanielewa vizuri? Haya mambo msifanye mchezo. Haya mambo ni ya muhimu kwako na yatakusaidia wewe kwa faida yako mwenyewe.
Halo,